Nataka uwe mbinafsi mwaka huu, jali kuhusu wewe tu. Hii 2026 pesa ije moja kwa moja kwenye akaunti yako na maisha yako kabla ijaenda kwa mtu mwingine yoyote yule, awe rafiki, wazazi, watu wa karibu, mpenzi, everybody, anyone. Just be selfish this year 2026, be selfish. Hakikisha una control maisha yako kwanza. Marafiki zangu mimi ndo nimetoka nao chuo kikuu, tuna miaka 3 sasa. Wewe kwanza, everything you first. Tena naweza kukwambia uwe na tamaa juu ya pesa ambayo unatamani kuzitengeneza hii 2026. Be clear, I want to make 1 million in dollars, au unataka kutengeneza 100,000 in dollars. Be greedy kwamba hii ndo amount ambayo nataka kutengeneza. Kwa hiyo sitoi hela yoyote, sitoi shilingi 10, simpi mtu mpaka nifikishe amount fulani ya pesa. Hii ndo nasema this year is my year. Hela yoyote haitaki kwenda kwa mtu mwingine kabla ya tamaa yako uliyoiweka itimie, then after unaweza kuanza kuwafikiria na wengine, lakini this year be greedy, kwa sababu utakapokuwa greedy like this kwa huu mwaka 2026, isipotokea 2026 umefikia amount yako, sogeza mbele 2027. Ikifika 27 umefikisha dola milioni 1, rafiki yangu, hapo unaweza ukachana na kuwa mbinafsi, kwa sababu in reality una kitu cha kutoa. Tena ukiwa Tanzania unaweza ukawapa chochote. Kwa sababu gani? Unajua unakuwa na uwezo wa kufanya, kwa sababu unacho cha kuwapa. Sasa hivi huna cha kuwapa, unalazimisha kuwapa badala ya kulazimisha kwanza kupata cha kuwapa ili wape. One year 2026, 1 million dollars. Ukishindwa 2026, 2027 inakuwa mwaka wa pili $1 million. Ukitengeneza $1 million na uko Bongo ama upo duniani kokote, as long as unasikia Kiswahili, ukatengeneza $1 million ukiwa huko huko, hawa ndugu zako unaowatumia hela huku Bongo, utakuwa na kitu cha kuwatumia huko huko mbele. Huko matumizi yenu makubwa ni dollars. Unang'ang'ania kuwatumia huku Tanzania ndugu zako dollars, kwa sababu utawatumia dola 200, huku kwetu ni hela kubwa. Kwako dola 200 ni hela ndogo, haitoshi kufanya manunuzi yako, matumizi yako na everything uka survive. So kwa nini usihangaike kwanza kutengeneza a 1 million this year, then after that I will give money. Kuwa mbinafsi.